Karibu katika kipindi cha Saa ya Neema kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Pastor Philip Bwire, ambaye ni mchungaji wa kanisa la Gospel Crusade Mission lililopo maeneo ya Ilogi, Kahama, Shinyanga, Tanzania. Hakika wengi wamefunguliwa kupitia kipindi hiki, wengi wanashuhudia, na wewe nguvu ya Mungu itakufunika. Mtumishi wa Mungu hatumii vitambaa vya upako wala mafuta ya upako, hatumii miujiza feki, lakini nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa kutumia jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu imewafungua wengi. Wengi wamefunguliwa. Kwake maombi na maombezi ni bure. Anasema tumepewa bure, tunatoa bure. Karibu na Mungu akubariki. Endelea kusikiza kipindi hiki mpaka mwisho, hakika hautatoka bure. Mungu akubariki.
Haleluya! Yesu anao uzima mkononi mwake. Hauwezi ukaupata bila kwenda kuomba kwake. Kuomba kwake ni kumkubali, kuomba kwake ni kumwamini, kuomba kwake na kupokea wewe ni kukubali kumkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anakukabidhi tiketi. Bwana Yesu asifiwe. Na jioni ya leo yuko kwenye viwanja hivi. Jioni ya leo yuko mahali hapa, anahitaji wakabidhi watu uzima. Yawezekana umekabidhiwa magonjwa na shetani, umekabidhiwa mauti na shetani. Ngoja nikwambie, tulikutana na changamoto moja tukiwa kwenye huduma, tukakutana na familia ambapo kuna mabinti watatu. Wale mabinti watatu wote tulipofika mahali pale tukishuhudia nyumba kwa nyumba, wote ila tunasema tu habari za Yesu, wakaanguka pepo. Walipoanguka pepo tukashangaa, hatujaanza maombi, hatujafanya, tuko kwenye habari kwamba jamani, tumewaletea habari njema. Sasa wale pepo walipolipuka, sasa hakuna cha kuhubiri tena, kazi ikaanza. Kazi ilipoanza, yule binti mmoja wapo, yale mapepo yaliyokuwa ndani yake yakaanza kusema. Hapo ilikuwa ni kama kwenye mwezi wa 11 inaelekea wa 12. Yakaanza kusema, sasa nyie kwa nini mmekuja? Hii ni mboga yetu ya Krismasi. Tumeandaa hii mboga kwa ajili ya Krismasi. Ukiangalia kabinti kazuri, kamestawi, kako vizuri, kumbe kuna watu wanajua kenyewe ni ng'ombe ya Krismasi. Bwana Yesu atusaidie. Shetani ana tabia mbaya. Wewe unayemkaribisha shetani, Biblia inamtaja ni mwizi, muuaji na mchinjaji. Kwa hiyo ile binti alikuwa ameshawekwa maandalizi kwamba kwenye kipindi cha Krismasi yeye ndiye mboga ya Krismasi. Watu wanaandaa kuku wale kwenye Krismasi, wanaandaa bata wazuri wale kwenye Krismasi, wanaandaa mbuzi na ng'ombe wale kwenye Krismasi, lakini kuna wengine wanaojiita wajanja. Wanasema wenyewe wameandaa mwanadamu kula kwenye Krismasi. Bwana Yesu atusaidie. Yawezekana sikia hizi habari, yawezekana na wewe umeandaliwa, umewekwa kwenye mtego. Wanapokuwa unatembea, wanaangalia bega lako liko vizuri, wanasema huyu anastahili kuwa mboga. Unatembea unaringa barabarani, unajiona ni mzuri. Wenyewe hawakutamani kwa uzuri, wanatamani nyama yako, wanatamani wakule. Ngoja nikwambie, kuna mambo yanaendelea chini ya jua ambayo kwa macho ya nyama huwezi ukayaona, ila ni neema tu ya Mungu inatusimamisha, ila ni neema tu ya Mungu. Kabla hawajatimiza mabaya juu yetu, Mungu anajitokeza, maana yeye ni wa huruma, anatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jioni ya leo, fanya hatua, chukua hatua. Hebu sadiki habari tulizozileta. Hebu muamini Yesu. Hebu mgeukie Yesu ili uwe na usalama kuanzia hapa duniani mpaka mbinguni. Sisi tulio ndani ya Yesu hatuna wasiwasi. Yeye anasema tunapoingia ndani yake, cha kwanza tunapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hiyo ni sifa ya kwanza. Tunapoingia ndani ya Yesu Kristo, Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu. Tunapokuwa ndani ya Yesu Kristo tunapewa usalama 100% kuanzia hapa duniani mpaka mbinguni. Na kingine cha mwisho, tunapewa rungu la kumwadhibu shetani adui yetu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hebu simama pale ulipo, simama pale ulipo. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi habari tunapozinena, wapo watu wengine wanaona kama ni mzaha. Mimi ngoja nikwambie, mtu wa Kakola, maada mmeshazaliwa. Wapo watu wengi ambao wanaona kwamba ni habari za maandiko tu. Tena wengine wanafikia sehemu wanasema yaliandikwa tu na wanadamu. Wapo wengine wanasema hizi ni biashara tu za wanadamu. Lakini mimi nakushauri, ni bora muamini Yesu. Kama jehanamu haipo basi hakuna hasara.
kuliko kumkataa Yesu halafu kaikuta jehanamu na hauna pa kukwepea. Ni bora umwamini Yesu jioni ya leo. Ni bora uzisadiki habari tulizozileta. Jua hivyo kwamba dunia hii imekwisha kuhukumiwa. Jua hivyo kwamba katika dunia hii kuna kitu kimoja tu kimefunuliwa kwa upendo wa Mungu, kinaitwa wokovu. Ukimwamini Yesu Kristo unapokea wokovu. Wokovu unakupatia uhakika wa kuwa salama kuanzia duniani na hata mbinguni. Inua mikono yako juu tumwabudu Mungu wetu. Inua mikono yako juu. Na nataka niombe na watu. Wapo watu shetani amewagandamiza. Wapo watu shetani amewaonea. Wapo watu shetani amewaweka kwenye vifungo. Wapo wengine wamechorewa alama, wamewekewa mipaka kwamba hapa watavuka. Wameandikwa kwenye vitabu vyao, wanasoma tu, wanasubiria tarehe zitimie. Lakini leo Bwana yuko mahali hapa akusaidie. Inua mikono yako juu, tulia kwenye uwepo wa Mungu. Tulia kwenye uwepo wa Mungu. Karibu tuimbe.
Haleluya. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi. Takatifu. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu.
Amen. Amen. Punguzia vyombo sasa viti kidogo. Tulia kwenye uwepo wa Mungu. Funika macho yako kwa kumheshimu Mungu. Hebu angalia ndani ya moyo wako. Umezisikia habari hizi? Hizi habari sio hadithi. Hizi habari ni habari za kweli. Biblia inasema mbingu na nchi zitapita kamwe, lakini neno la Mungu halitapita kamwe, bali litatimiza kusudi alilolituma. Umezisikia habari za wokovu. Hizi habari zipo, watu wanaokolewa. Wewe unakataa kuokoka, lakini watu wanaokoka. Wewe unakataa kumpa Yesu maisha yako, lakini watu wanampa Yesu maisha yao. Tunaweza tukaangalia mifano. Tunaweza tukaangalia Yesu alipokuwa anasulubiwa. Alisulubiwa katikati ya wanyang'anyi wawili. Ndio maana Biblia haikuacha kuandika, walikuwa na maana ya kuandika kwenye Biblia. Wale wanyang'anyi wawili walikuwa wameua, sijui kwa wameiba, wamevunja. Biblia haijasema, hii inawaita wanyang'anyi. Na wao siku ya kuhukumiwa kwa Yesu, na wao ndio ilikuwa siku ya kusoma hukumu yao ya kufa. Sasa wakiwa katika hali hiyo ya kufa, wameipokea hukumu yao, wako msalabani tayari. Mmoja anainua sauti yake anamdhihaki Yesu, anasema, wewe ndiye ulikuwa unajiita mfalme wa Wayahudi, wewe ndiye ulikuwa unaponya watu, unafufua wafu, tunazisikia habari zako. Leo imekuwaje upo kwenye msalaba? Leo imekuwaje upo unateseka kama sisi tuliokuwa wezi?
Wanyang'anyi, wajambazi sugu. Jiokoe na sisi tuokoe. Yesu akamtazama akamwambia, ungekuwa unajua kwamba ni wapi unaenda, ungeililia roho yako, ungesema Yesu nisaidie. Yesu akiwa katika hali hiyo ya uchungu, anamwangalia mwanadamu mmoja anapotea saa hiyo hiyo akiwa msalabani. Anamwona mwanadamu anatumbukia jehanamu saa hiyo hiyo akiwa msalabani. Lakini mmoja mwenye ufahamu akasema, wewe ndugu yangu nyamaza, haujui unachokisema. Sisi tunastahili ujira wetu kulingana na kazi tuliyokuwa tunaifanya, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Huyu ana hatia. Akamwambia, ee Yesu, unikumbuke unapoenda kwenye ufalme wako. Yesu akamwambia, amini amini nakwambia hivi leo tutakuwa wote peponi, tutakuwa wote peponi. Yawezekana leo mama yangu uko mahali hapa, ni nafasi yako ya mwisho. Yesu ameuleta mkutano huu kwa makusudi ili usitumbukie pabaya. Jehanamu ni pabaya. Biblia inasema atafunga umo wafi na ule moto hauzimiki. Nataka niseme na wewe ambaye umepita mbele. Nataka niseme na wewe mama yangu uliyepo kwenye viwanja hivi, baba yangu uliyepo kwenye viwanja hivi, kijana mwenzangu uliyepo kwenye viwanja hivi. Ipo neema imefunuliwa leo. Ipo neema inapatikana leo kwa ajili yako. Usione watu wametoka sehemu mbalimbali. Yawezekana waliwadhani kwa ajili ya kongamano tu la Pentekoste, lakini Mungu amewaleta makusudi kwa ajili yako. Nataka niseme na watu wanaohitaji kupokea wokovu leo. Inua mkono wako juu kabla sijafanya maombi. Maombi tutaomba tu, ila nataka wale ambao wanasema mimi natamani kuishi na Yesu mbinguni, mimi natamani kumwona Mungu, sitamani kwenda jehanamu, sitamani kuwa kwenye uongo wa shetani nikapotea tena kama tulivyopotea kwenye bustani ya Edeni. Namtaka huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba inua mkono wako juu. Nataka hawa watu kwanza, nataka hawa watu kwanza. Naomba wewe ambao umeokoka, unayemwona mtu amenyoosha mkono huko nyuma, nisaidie, mlete mbele. Ni wa thamani sana. Wewe unaweza kumwona ni mtu wa kawaida au ni jambo la kawaida tu, lakini Biblia inasema kwa tendo hili, mtu mmoja anapookoka duniani, malaika mbinguni wanasimamisha kazi zao zote, wanashangilia kwa ajili ya huyo, wanasema ndugu yetu aliyekuwa amepotea amepatikana, amepatikana. Kwa hiyo sogea, sogea mama yangu ambaye umenyosha mkono, sogea mbele, sogea mbele. Fanya hivyo kwa heshima kabisa. Sogea kwa wenzako hapo, piga magoti mbele za Bwana kama wenzako walivyofanya, na Mungu atakubariki. Yako majibu yako, yako majibu yako jioni ya leo. Sogea mama yangu. Aliye na mtoto unaweza kumsaidia tu, mtoto yule mpole, unaweza kumshika, unaweza kumshikia tu mtoto. Hakuna mtoto atakayepotea hapa. Tuko salama kabisa kwenye mikono salama ya Yesu Kristo. Amini tu, tulia kwenye uwepo wa Mungu. Na wataka watu wanaotamani kuokoka. Hebu fikiria, fikiria, fikiria hii dunia. Umekuwa na marafiki wengi, umekuwa na ndugu wengi, usimlazimishe mtu. Acha tu kama hajahiari, kama anasikia yeye mwenyewe ndani atakuja. Sogea mama yangu, sogea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu fikiria wewe ambaye bado uko huko, ambaye hujampa Yesu maisha. Tunaziongea hizi habari, kuna mambo mawili yako mbele yetu. Hapa tulipookoka tunatumaini kwamba kwa saa tusiyoizani mwana wa Adamu yumo mbinguni kuja kuwatoa walio wake. Lakini pia kuna kitu kimoja kinaitwa kifo. Kifo hakipigi hodi. Kifo hakina cha kwamba nisubirie nijiandae, nisubirie niokoke, nisubirie niende nikatubu kwanza roho nichukue. Kifo wakati wowote kinapofika hakuna maelezo. Wapo watu wengi walikuwa wanasafiri wanaenda kusalimia ndugu, kumbe ndio siku yao ya mwisho, hawakufika hata kwa wale ndugu. Kwa hiyo Mungu anaileta neema makusudi, anajua kwenye dunia hii sisi ni sawa na ujani unaoning'inia, muda wote unaweza kutumbukia kwenye shimo la mateso. Fikiria kama hujampa Yesu maisha, ni nafasi yako ya muhimu sana, usipoteze. Kama uko sogea tu mbele. Hawa waliopita hawa ni watu wazima, wamefanya maamuzi yao sahihi kabisa. Wamefanya maamuzi yao kwa kujua hiki ninachokisema, kwa kuiangalia dunia. Dunia ikupe mfano. Angalia yanayotokea sasa kwenye dunia, magonjwa ya kutisha, mambo mengi yanayochukiza yanatokea. Hizo ni dalili ambazo Yesu alisema kwamba zitatokea, lakini pia miongoni mwa dalili anasema kwamba na habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa kwa kila kiumbe ili wawe ushahidi. Na yawezekana unaweza ukawa mahali hapa ukaukataa wokovu, lakini kumbe ndio ushahidi. Siku tutakaposimama kwenye kiti cha hukumu hautakuwa na jambo la kusema Bwana sikusikia, Bwana sikujua habari za wokovu. Ndio maana Bwana saa nyingine Chukua hukumu yako, lakini mimi nakushauri kuliko kuchukua hukumu, ni bora umpokee Yesu. Yuko mahali hapa, wala hahitaji fedha yako. Hawa watu wametoka mbali, wamelipa gharama kuja kwa ajili yako, kwa ajili ya upendo kabisa. Mungu amewaleta kwa ajili ya kusaidia. Sogea mbele mara ya mwisho. Amen. Wewe uliyepita mbele, umefanya uamuzi mzuri. Hili tendo ni tendo la thamani sana mbele za Mungu. Hili tendo uliloliamua ndilo tendo ambalo Yesu alimwambia Mungu kwamba niache nikawakomboe, niache nikawafie. Yamkini watalisikiliza, watakuja, watageuka, nitawasaidia. Kwa hiyo ni tendo la baraka sana. Mbingu inashuhudia tendo hili. Inua mikono yako juu. Nitamwomba baba yetu mwangalizi aweze kuwasalisha sala ya toba watumishi wa Mungu hao. Karibu baba, na Mungu akubariki.
Wapendwa, semeni: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, najiamini hivyo. Ninaomba unisamehe makosa yoyote yale niliyoyafanya kwa udanganyifu wa shetani. Unifutie hati ya mashtaka ambayo nimekuwa nikiendelea nayo. Ninaomba sasa kwa jina la Yesu unipe ushindi kwa jina la Yesu. Amen.
Funika macho yako sasa, uliyepita mbele, niombe kwa ajili yako. Na wewe ulioko huko, tutaomba tu na wagonjwa pia. Wewe ulioko huko, naomba unyoshe mikono wako juu, waelekezee hawa watumishi wa Mungu. Unaweza ukatamka neno kwa ajili yao, wanaanza maisha mapya yenye ushindani. Najua tendo hili shetani afurahii kuona wakifanya maamuzi makubwa kama haya. Ataweka vipingamizi, ataweka vita kupitia ndugu, marafiki, mume au mke, kwa ajili ya kuwapinga tu ili wasiendelee na safari walioianzisha leo. Lakini kwa maombi yako Mungu atawasaidia. Tuombe kwa ajili ya hawa. Baba, katika jina la Yesu, tazama Bwana watumishi wako hawa ambao Bwana amelitimiza neno hili ambalo nasema mtu atakayenikiri mbele za umati wa watu, nami nitamkiri mbele za umati wa Baba yangu na mbele za malaika wake. Yesu, tendo hili ni la baraka. Hili tendo, Mungu wa uzima, ni tendo ambalo Bwana umelikusudia. Ninaomba Bwana ukawasaidia wanao wanaianza hatua mpya. Baba, ninaita uweza wako wa juu yao sasa, kwenda kuangusha kazi za ibilisi katika maisha yao, kwenda kuangusha falme za giza juu ya maisha yao, kwenda kuangusha nguvu za giza juu ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Waliofungwa na kuonewa, waliokamatwa na nguvu za giza, kwa jina la Yesu ninaamuru sasa njia, ninaamuru sasa njia, ninaamuru sasa njia, ninaamuru sasa njia, kwa mamlaka jina la Yesu. Nguvu za giza, mateso na vifungo, toka njia, toka njia, toka njia, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, roho za mapepo na majini, roho za giza, roho za uchawi, kwa jina la Yesu, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, kwa mamlaka jina la Yesu. Achia maisha mama huyu, ameanza hatua mpya. Pepo mizimu wale kumekana maisha yake, ule kumefunga maisha yake, ninakuangamiza kwa jina la Yesu. Toka nje, toka nje, toka nje, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, toka kanda la giza, toka, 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 achilia, toka, achilia, toka, achilia maisha mama huyu, anaanza hatua mpya, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, kwa jina la Yesu aliye hai.
Amefunga watu wako, amewaonea,
Kila nguvu zote za mateso, vifungo, pepo, aina zote, kwa jina la Yesu, roho za maonevu, toka nje, achilia, achilia maisha ya sasa.
awachilie kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, tunatoa mkono wako wenye nguvu ukapiga kila aina ya kamba za shetani, ukate, uharibu magereza ya mapepo, magereza ya ukoo, laana mbalimbali ambazo zimewakabilia.
Wewe piga mkeka, subiani harakati Maimuna, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, achia kwa jina la Yesu, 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 toka achilia, toka achilia, toka achilia, achia maisha ya mama huyu, achia maisha ya mama huyu kwa jina la Yesu.
Bwana, tunaita damu yako, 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 damu yako, damu yako, damu yako,
Roho za magonjwa, mateso, vifungo, roho za giza, toka achilia, toka achilia kwa jina la Yesu, toka
Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Roho za giza, roho za maumivu, mikataba ya giza, toka toka, achia, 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 roho ya giza, mateso, vifungo, toka, achilia, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia, achia maisha ya watoto kwa jina la Yesu, achia maisha ya watoto kwa jina la Yesu,
Pepo toka, majini toka, laana mbalimbali toka, misiba toka, magonjwa toka, mizimu toka, kila matatizo toka, katika damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, iliyomwagika msalabani, iliyomwagika msalabani, ina kazi ya kusamehe na kufungua, ikawaweka huru, ikawaweka huru, ikawaweka huru katika damu ya Yesu, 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 katika damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai.
achia maisha ya watoto katika jina la Yesu. Kila chochote kwenye madhabahu, toka chini, toka achilia, roho magonjwa, roho za mateso, vifungo, laana za ukoo, achilia, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, katika jina la Yesu. Moto, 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 kila vifungo, kila vifungo, pepo aina zote, chomoka, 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 namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo.
Tunaituma damu yako, tuma damu yako, damu yako, tunaituma damu yako, tunaituma damu yako, tunaituma damu yako, damu yako, damu yako ikafanye kazi, damu yako ikafanye kazi, damu yako inaokoa, damu yako inasamehe, damu yako inakomboa, damu yako ambayo ilimwagika kwa ajili ya hawa, damu iliyomwagika kwa ajili yao.
Kama kuna pepo umejificha, pepo nguvu za giza, moto, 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 damu ya Yesu, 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 achia, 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 achia kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo aliye hai,
Baba, iwaponye, iwaache huru, iwatakase, iwalinde, iwaongoze, wawe marafiki zako milele. Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Mfalme amani, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu, unastahili heshima na utukufu, mamlaka na enzi ni kwako Bwana.
katika jina la Yesu. Naweka mkono juu ya mama huyu anayesumbuliwa na tumbo. Wewe matendo ya tumbo, wewe kifua, uliyekaa ndani ya nasema achia, nasema achia. Wewe uliyekaa kwenye tumbo, kwenye vidole vya tumbo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, inasema wewe kwa jina la Yesu, toka nje, achia kifua chake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia kifua, achia, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hebu sema na watoto wako, hebu angalia watoto wako. Wako wengine walionewa na magonjwa, wako wengine walionewa na pepo wabaya, wako wengine wameonewa na mizimu ya ukoo, mizimu ya mababu, mizimu ya mabibi, mizimu ambayo imekuwepo kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu hadi kizazi cha nne, imeendelea kutembea kwenye ubongo, kwenye ufahamu, kwenye damu, kwenye nyama, kwenye mifupa, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, tunavunja, tunavunja mikataba ya kipepo, mikataba ya kichawi, mikataba ya majini, mikataba ya waganga, mikataba mbalimbali, mikataba ya mizimu.
Sogea, weka mkono kwenye tumbo hapo, weka mkono kwenye tumbo hapo. Kila nguvu iliyosimama mahali hapo kwenye tumbo, wewe pepo nguvu za giza, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Weka kwa ndani moto, ndani moto, ndani moto, ndani moto, ndani moto. Achia, inuka, uachiliwe katika jina la Yesu.
Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, ikawacha huru, ikawacha huru, ikawasamehe, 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 ikawaponye, ikawatakase, ikawaweke huru katika damu ya Yesu, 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 katika damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kifua, toka, achia katika jina la Yesu. Endelea kumwombea, endelea kumwombea, anza maelezo yako, endelea kumwombea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa wale ambao walikuwa wamepita kwa ajili ya kuokoka, hebu naomba tusimame kwanza, tusimame, tusimame. Wale ambao bado wanaendelea na maombezi, hakikisha kwamba mnawajua nyinyi ambao mlioko hapo hapo wenyeji, hakikisha kwamba unawajua wale ambao wanaendelea na huduma, ambao wamekuja mbele kwa ajili ya kuokoka. Lakini kwa wale ambao wanaofahamu, naomba tusimame, tusimame. Wale ambao wamepita mbele kwa ajili ya kuokoka, tusimame. Naomba tu na nyie, najua yapo mambo mnahitaji, Mungu awasaidie. Simama, usirudi nyuma, simama. Naomba tusogee tu pembeni pale ili upokee maelekezo. Kama una tatizo utarudi hapa kwa ajili ya maombezi. Sogea tu pale, tusogee pale kidogo, wala tukuja kuokoka, tusogee tu hapa, sogea pembeni pale upokee maelekezo kidogo. Sogea, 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 sogea pale. Naomba wale ambao walikuwa wamekuja kuokoka tusogee mbele hapo. Maombezi bado yanaendelea, tusogee. Naomba watumishi wa Mungu mmoja mwenyeji aweze kukutana na hao watu, achukue rekodi zao ili kwa ajili ya ushauri. Wasogee kidogo hapo. Amen. Hakuna wengine hao wako safi. Wewe ambaye una tatizo, ambaye unasema unaumwa, kuna jambo linakutesa, unahitaji maombezi, naomba tupange mstari hapa. Tupange mstari hapa. Simama tu, simama, usihangaike, simama tu. Simama. Wale ambao unahitaji maombezi, unaumwa, una kuna hali fulani unapitia inakusumbua, Yesu yuko mahali hapa. Pita mbele tuweze kuomba pamoja na wewe. Pita mbele, alafu ninaomba vijana waliokoka na wamama waliokoka mwe nyuma ya hawa watu. Sawa? Hawa mlioko hapa si mko kwa ajili ya huduma, si ndio hivyo? Masha safi. Haya. Wewe ambaye umepita mbele kwa ajili ya maombezi, inua mikono yako miwili juu. Uliyepita kwenye maombezi, inua mikono yako juu namna hiyo. Rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwanao.
Nimesikia habari zako kwamba wewe ulibadilishana na mimi, ukachukua udhaifu ukaleta uzima kwangu. Ee Yesu, siku ya leo ni siku yangu ya kukabidhiwa huo uzima. Ninakataa magonjwa, ninakataa vifungo, ninakataa mateso, hali yoyote ile ambayo adui shetani ameiweka ndani yangu kunionea, kwa jina la Yesu ninaikataa. Ninakataa vifungo vya mizimu ya mabibi na mababu, upande wa baba yangu na upande wa mama yangu. Ninajitenganisha na laana za ukoo, magonjwa ya historia, tabia za historia, mazingira mbalimbali ya kihistoria yanayoleta mateso kwenye maisha yangu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Naomba watumishi wa Mungu tuweke mikono. Hebu endelea kukaa hapo hivyo hivyo, zama hata kuliangalia tatizo lako. Yesu yuko mahali hapa. Mawazo yako elekeza kwenye tatizo. Ipo nguvu ya Mungu inatembea mahali hapo kusaidia. Fungua moyo wako. Baba, katika jina la Yesu, huu ukiri wa wanao, maana unasema kwa kinywa tutahesabiwa haki. Baba, wametamka wanao mateso na maonevu ndani ya maisha yao. Kwa jina lako Yesu Kristo, ninaamuru kila nguvu iliyosimama kwenye maisha yao kwa jina la Yesu, achia sasa. Kama ni mapepo, mizimu, magonjwa, vifungo, laana mbalimbali, na achilia moto sasa, na achilia moto sasa, na achilia moto sasa. Wewe jini, wewe mzimu, wewe pepo, achia, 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 na achilia moto. Mnasema moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu. Magonjwa ya kila namna, kifua kikuu, presha, magonjwa, madonda ya tumbo, kwa jina la Yesu. Haya, achia, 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 achia magonjwa yasiyotibika kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia vifungo vya ukoo, laana za ukoo, nguvu za giza, roho za kichawi, achia, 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 na achilia moto, na achilia moto, na moto, kila nguvu za giza.
Katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu.
Wewe simama kwenye maisha mama huyu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Hautakaa humo ndani, ni moto kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninaweka mkono juu ya mama huyu, nguvu za giza, roho za mateso, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya presha, roho
Achia kifua, achia tumbo, achia mwili kwa jina la Yesu.
nakata aina hii, una mamlaka
Na achilia moto, toka, achia. Wewe uliyefunga maisha yake, achia katika jina la Yesu. Wewe uliyekaa ndani ya tumbo la mama, wewe uliyekamata kifua, uliyekamata tumbo, uliyeleta mateso, pigwa.
kwa Yesu, kwa jina la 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 Yesu.
Nasema kama ni moto. Haya, achia tumbo hilo, achia, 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 utakaa. Nasema na wewe, damu ya Yesu ni moto. Nasema na wewe, damu ya Yesu ni moto. Yesu, wewe utakaa, mwachia, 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 mwachia mama huyu, mwachia mama huyu, mwachia mama huyu, mwachia mama huyu. Na achia moto, na achia moto, achia tumbo hilo lishikilia.
Funguka, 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 funguka.
Toka kila pando ambalo Bwana kulipa moto, wewe pando, wewe pando, wewe pando la kichawi, pando la kiganga, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia.
Moto, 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 moto.
Wewe kama ndani moto, umo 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 ndani moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto, moto. Moto, moto. Moto, moto.
Naweka mkono juu ya mama huyu, kila nguvu za giza, roho za mateso, roho za maonevu, mashambulizi na mateso, toka, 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 achia magonjwa ya kila namna, toka, achia kila nguvu za giza, toka, achia kwa jina la Yesu, kila aina yote ya mateso, kila
Moto, moto. Magonjwa pata moto. Majini pata moto. Katika jina la Yesu. Laana za ukoo. Laana za ukoo. Kwa jina la Yesu. Mizimu
Katika jina la Yesu, naachilia moto.
Yesu, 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 tawala, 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 tawala.
Wewe uliyesimama kwenye maisha ya binti huyu, nguvu za giza, maumivu, mateso, toka, achia. Maisha kama ni moto.
Yesu, ponya.
Wewe laana, wewe nguvu za giza, wewe mzimu, haya moto, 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 moto.
Yesu, ponya. Yesu, ponya. Yesu, ponya.
Nasema achia sasa, nasema achia sasa, nasema achia sasa, nasema achia sasa.
Yesu, ponya, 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 ponya.
Hawatakaa. Umo ndani moto, umo ndani moto, umo ndani moto.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Toka, achilia, toka, achilia kwa jina la Yesu. Kila aina yote ya matatizo, mateso, maonevu, kwa namna yote ile, shetani anaonea maisha ya mama huyu kwa jina la Yesu. Nasema mwachilie, nasema achia maisha yake, nasema achia maisha yake, nasema achia maisha yake kwa hali yoyote, kwa namna yote ile, ninasema mwachilie, ninasema mwachilie, ninasema mwachilie, nasema mwachilie kwa jina la Yesu.
Roho ya kiburi, roho ya kiburi, roho ya kiburi, roho ya kiburi, achia, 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 achia.
Hautasimama. Toka, toka, uliyesikilia uchumi, uliyesikilia maisha, kwa jina la Yesu, uliyesikilia maisha ya familia, toka, achilia katika jina la Yesu.
Una mamlaka, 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 una mamlaka.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila hali yoyote ya mateso na maonevu katika maisha ya mama huyu, nguvu za giza, laana zote, aina zote, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia vifungo vya kila namna vinatoka.
Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia kwa jina la Yesu aliye hai. Naweka mkono juu ya baba huyu, kila aina yote ya maonevu, kila aina yote ya mateso, kila mahali ambapo amefungwa anaonewa, anaonewa na ibilisi kwa namna yote ile, kwa jina la Yesu ninaharibu kazi za ibilisi, ninaharibu kazi za ibilisi, ninaharibu kazi za ibilisi, kila aina yote ya laana, aina yote ya uharibifu kwa maisha yake, toka, toka, toka malango ya mizimu, toka, achilia, achia baraka zake, achia uchumi wake, achia familia, achia kwa jina la Yesu.
Chomoka, fyatuka, shetani, toka kwa jina la Yesu. Yesu ribinona laina hiya shumi shubiani makata laina hiya mayona hama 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 hama.
Ninasimama kinyume za mateso na maonevu ya kijana huyu kwa jina la Yesu. Kama kuna malango yamesimama juu ya maisha yake, yanaharibu maisha yake kwa namna yote ile, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, kila hali yoyote ya mateso na maonevu kwa jina la Yesu, nasema achia maisha ya kijana huyu, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achilia moto, achilia moto, achilia moto.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pata moto, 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 pata moto,
Wewe nguvu za giza, wewe nguvu za giza, pepo aina zote, huwezi kukaa. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Damu ya Yesu ni moto. Kila laana, vifungo na nguvu za giza, toka, achia, toka, achia.
pata moto,
Huwezi kukaa. Humo ndani ni moto, humo ndani moto, humo ndani moto, humo ndani ni moto, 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 moto.
pata moto, pata moto, kauka, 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 ondoka, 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 mwache, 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 ondoka, mwache.
Achia maisha yake, achia maisha yetu, achia nguvu za giza, malango ya kila namna, mateso na kuonewa kwa jina la Yesu. Achia maisha ya huyu, achia maisha ya huyu, achia maisha ya huyu kwa namna yote ile. Wewe adui, wewe adui wa maisha mama huyu, mwandani moto, mwandani moto, mwandani moto. Nasema achia, nasema achia, nasema achia, toka juu ya maisha yake, toka juu ya maisha yake, sogea, sogea hapo katika jina la Yesu. Haya, kila nguvu zote, kila nguvu zote za giza, kila nguvu zote za giza, kwa aina zote, nguvu za giza kwa jina la Yesu, achia maisha vitu, achia maisha vitu, achia maisha vitu.
Awe mzima, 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 awe mzima.
Ulikuwa unasikiliza kipindi cha Saa ya Neema kilicholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Pastor Philip Bwire wa kanisa la Gospel Crusade Mission lililopo katika maeneo ya Ilogi, karibu kabisa na mji wa Kakola, ndani ya wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga nchini Tanzania. Nina hakika ya kwamba utakuwa umebarikiwa kupitia hii YouTube channel, yani PBTV, inayomilikiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Philip Bwire. Endelea kusikiliza vipindi vingine vinavyofuata, lakini pia anapatikana katika ukurasa wa Facebook kama Pastor Philip Bwire, na njia ya WhatsApp mawasiliano ni 0758,161,958. Nina hakika ya kwamba umebarikiwa na utazidi kubarikiwa zaidi. Hii ni Saa ya Neema kwa watu wote. Neema imefunuliwa na uipokee.
Wengi walitamani kuwa kama wewe.
Amen.